Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best show.
Yes, bana, ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Niko na Mr. Pimbi She Mea Shabani, tuko naye hapa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu ni kitu gani ambacho tunakijadili hapa mezani? Ni kwamba Harmonize amekubali Diamond ndo king. Ukiachana na lile tukio ambalo lilikuwa kubwa sana ambalo lilitokea Ikulu, Harmonize kumpa mkono Diamond kuashiria kwamba nakubali kwamba wewe ndo namba moja. Sasa kwenye streaming Boomplay Diamond anaongoza huko, Harmonize ameshindwa kumpindua Diamond. Siku zote Diamond amekuwa akiongoza. Tuko hapa na Mr. Pimbi tunajadili hilo jambo. Diamond kwa ni msanii ambaye anaongoza kwa wafuatiliaji wengi ambao wanasikiliza mziki wake huko Boomplay, au sio? Ana views milioni 380. Diamond ndiye ambaye anaongoza. Unaweza kusema kwamba mshindani mkubwa wa Diamond ambaye ni Harmonize, Harmonize amekubali kwamba Diamond ndo namba moja, au sio? Tuko na Mr. Pimbi hapa tunapiga naye story. Eh bana, mambo vipi?
Safi safi mzee baba, mambo naje?
Kwangu mimi ni safi, nikaona kwamba leo kuna ulazima kabisa kuweza kumtafuta Mr. Pimbi kwa sababu siku zote umekuwa ukisema kwamba Diamond ameishiwa, msanii namba moja saizi ni Harmonize, lakini huyu msanii mnayesema ameishiwa bado watu wanamkubali na bado watu wanasikiliza mziki wake, bado hamumpiti kwenye views.
Nadhani hii ni takwimu sio ya muda mfupi, ni takwimu ya muda mrefu, kwa sababu binafsi nilikuwa niangalie title inasema most streamed Tanzania artist on Boomplay, hawajaweka mwaka. Kwa hiyo tafsiri hii ni total, yani hata kama ilikuwa ni mwaka 2017 ikaja labda 2020, 2021, 2023, 2024, wana conclude, yani wanachanganya hizo streaming za miaka tofauti tofauti, ndio wanakuja kutoa nani anaongoza ya, lakini nina uhakika kwa asilimia kubwa sana kama ukiangalia Waingereza ama watu waliosoma sana wanakuambia currently, ukiangalia takwimu za muda husika, nadhani Harmonize anaongoza, anafuata Rayvanny afu Diamond Platnumz.
Total views. Kivipi sasa kama sijakuelewa?
Harmonize amekuwa na takwimu nzuri sana kwenye hizo digital platform, hususan tangu alivyotoa wimbo wake wa Single Again. Akaja akatoa tena hii ya I Made It, nayo pia imefanya vizuri sana kwenye hizo digital platform. Kwa hiyo hii ni kigezo pekee ambacho kinatupeleka na kuamini kwamba yeye ndo msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye hizo digital platform mbalimbali kwa sababu ya nyimbo zake kukubalika na kufanya vizuri, na huo ndio ukweli.
Okay, hii Pimbi unaizungumziaje ukiangalia most streaming artist wa hapa nyumbani, au sio, wa muda wote? Sawa, unaweza kumkuta Diamond namba moja, unaweza kumkuta Harmonize namba mbili, namba tatu utamkuta Rayvanny, namba nne utamkuta Mbosso, namba tano unaweza kumkuta Zuchu, ama Jay Melody akaingia. Lakini ukiangalia namba moja hadi hapa namba nne, wote hao unaona ni watu ambao amewazalisha mwanamuziki Diamond Platnumz. Unaizungumziaje?
Huwezi kukwepa uhalisia. Ni kweli amewazalisha, yeye ndo amewatengeneza kuwa wanamuziki wakubwa saizi. Huo ni ukweli ambao usiopingika, na mtu ambaye ataacha ku appreciate hichi kitu ambacho Diamond alikifanya, basi atakuwa mwenda wazimu. Lakini ni lazima tujue kwamba ni kweli Diamond alikwenda kuzalisha, lakini je, alikwenda kuzalisha katika ardhi yenye rutuba au katika ardhi ambayo haina rutuba? Kama angekwenda kuzalisha katika ardhi ambayo haina rutuba na akazalisha wakina Harmonize, wakina Rayvanny, tungeweza kumpa heko pongezi za dhati kwa asilimia kubwa sana. Lakini ameenda kuzalisha katika ardhi ambayo ina rutuba. Nikisema hivyo namaanisha wakina Harmonize, wakina Rayvanny ni wasanii ambao kwanza wana uwezo mkubwa sana wa kuandika melody, sawa, na wanajituma, wana bidii. Kwa hiyo hivi vitu vyao binafsi viliwasaidia kufika pale, na ndio maana leo hii Diamond bado anaendelea kuzalisha. Lavalava na muda mrefu yuko pale WCB. Je, amefika katika level walizofika wakina Rayvanny na wakina Harmonize?
Kwa tunashindwa kumpa maua Diamond kwa sababu kufeli kwa Lavalava na kufeli labda kwa Queen Darleen kwa namna yako ambavyo unaona kwamba amefeli. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunashindwa kumpa maua yake Diamond.
Mimi sijasema tusimpe maua yake. Kama umenisikiliza vizuri, nimesema wazi kabisa kwamba kama Diamond angekwenda kuzalisha katika ardhi ambayo haina rutuba, tungezungumzaje? Kama Diamond amefanikiwa kwa sababu amekwenda kuzalisha katika ardhi ambayo yenye rutuba, ni lazima pia tusifie ile ardhi yenye rutuba. Ndio imepelekea Diamond kuzalisha kwa urahisi kwa sababu ardhi yenyewe imesupport. Lakini leo hii wewe ukienda kupanda mahindi katika ardhi ambayo haina rutuba, hautavuna chochote kwa sababu umepanda katika ardhi ambayo haina rutuba. Kwa hiyo lazima tusifie, wakati tunamsifia Diamond Platnumz, lazima tusifie wakina Harmonize ambao wana talent kubwa sana. Lazima tusifie wakina Rayvanny ambao talent zao ni kubwa sana. Ndio wasanii ambao wako chini, walikuwa chini ya Diamond Platnumz, walifanikiwa mziki wao kufika kimataifa. Ni hao tu. Niambie ni mwanamuziki gani ukitoa Rayvanny pamoja na Harmonize ameweza kufika level za kimataifa? WCB.
Mbosso.
Hapana.
Hivi unafahamu kwamba msanii ambaye kwa hapa Tanzania ana rekodi ya kipekee yake, tukiangalia upande wa YouTube, sawa, ni Zuchu. Ana nyimbo ambayo hajafanya featuring na msanii yeyote ambayo ina views milioni 100, au sio? Kwa hapa Tanzania. Hiyo ni rekodi ya kipekee kabisa. Kwa hiyo hata huko nje wakitaka kuangalia watu ambao wana data za kipekee ama wamevunja rekodi za kipekee ni Zuchu. Kwa hiyo kwa hilo tunaweza kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao international artist, tunaweza tukamtoa kwenye local artist kwamba huu ni international. Ukimtoa Harmonize, ukimtoa Rayvanny, kuna Zuchu ambao Diamond amemfikisha hapo. Unazungumziaje?
Ni sahihi na lazima umsifie Zuchu kwa hicho kitu alichokifanya, lakini kwa kufikisha hizo views milioni 100 sio kigezo cha kuwa international artist.
Kitu ambacho Harmonize ameshindwa, kitu ambacho Rayvanny ameshindwa, kitu ambacho Diamond ameshindwa. Utasemeje kwamba Diamond amezalisha wasanii wakubwa ni wawili tu, Harmonize pamoja na Rayvanny? Kwa nini Zuchu tunamwacha kwa rekodi hii kubwa kabisa?
Very good. Wewe uamini kuna watu wako mtaani sio maarufu wanatengeneza content zao YouTube na wanampita views Diamond, Harmonize, Rayvanny? Uamini hicho kitu? Wapo vijana wengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo YouTube kwanza kwa msanii ni plan F kabisa. Ukiona msanii anategemea YouTube basi ujue huyo ni msanii ambaye ameshateketea na hajitambui. Umeelewa? Isipokuwa tunaangalia hizi digital platform mbalimbali. Lakini pia ukubwa wa msanii ni pamoja na kufanya show kubwa sana, kuwa na endorsement, vitu kama hivyo. Ndio tunampongeza sasa huyu msanii amekuwa mkubwa. Huwezi kuwa msanii mkubwa unaenda Marekani kufanya show unazomewa. Ndio kilichotokea kwa Zuchu. Kaenda kufanya show Marekani, show yake ya kwanza kufanya Marekani amezomewa. Show yake ya kwanza. Na ndio ilikuwa show ya kwanza na ya mwisho mpaka leo hii. Hatujai kumuona akifanya show Marekani. Mwangalie Mbosso. Show zake akienda sana ni Oman, na zenyewe ni show za harusi. Watu wanafunga ndoa, wanamuita Mbosso pale, anatumbuiza nyimbo zake za mapenzi mapenzi, akimaliza wanampa dola zake 10,000 anaondoka.
Okay, sawa. Mr. Pimbi, nitakurudisha hapo. Sawa, ukiangalia hii hapa Most Stream Tanzania Artist on Boomplay, ambapo anayeongoza ni Diamond kwa milioni 380, anayefuata ni Harmonize kwa milioni 300, milioni 300 na laki 7, au sio?
100, 300, 307. 307.
Anakuja hapa na ni Rayvanny, au sio? Ambaye ni milioni 301 hiyo. So anakuja hapa Zuchu ni milioni 300 na laki 2. Ukiangalia hapa Zuchu na Harmonize ambaye ni namba 2, Zuchu amezidiwa milioni 7 tu. Sasa yani streaming zile za Boomplay ni milioni 7 tu ambazo Zuchu amezidiwa. Unasemaje Zuchu sio msanii mkubwa wakati interview ya kuzidiana na Harmonize sio kubwa sana?
Umeongea kitu kizuri sana. Sawa. Narudia tena, hizi streaming
On Boomplay sasa, sio YouTube hapo.
Yes. Hizi streaming bado sio kigezo pekee cha kufanya wewe kuwa international artist. Sawa? Anaweza kapata mtu namba kubwa sana akiwa ni msanii ambaye hajulikani kokote. Sawa? Au ngoja nikutolee mfano. Nikutolee mfano, sawa? Mimi kwa sababu umekuja kwa mzee wa fakti, inabidi tupate fakti, sawa? Inabidi tupate fakti. Twende hapa kwa ndugu zetu hawa. Nikuonyeshe ndio ujue hizi streaming sometimes huwa inatokea bahati. Zali la mentali. Sawa? Ukiangalia most streaming songs on Spotify, solo artist in Tanzania, Mavokali ameongoza Kuwa na milioni 29 total streaming, akifuatiwa na Harmonize ambaye yeye ana milioni 10, akifuatiwa na Diamond Platnumz ana milioni 9, akifuatiwa Jay Melody. Sawa. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapo, je, huyu anayewaongoza Mavokali ndio msanii mkubwa kuliko hawa wasanii wote? Hapana, hizi swala la streaming sometimes ni upepo. Mtu anaweza kafanya vizuri wimbo wake huo huo mmoja ukampa rekodi kubwa tu. Sawa, Mavokali ni wimbo mmoja. Ukiniambia, nikikwambia niletee takwimu za Mavokali za nyimbo zingine huwezi kupata. Sawa, ambazo ni nzuri. Kwa hiyo hiki sio kigezo pekee ambacho kinaweza kukuvusha wewe kuwa msanii wa kimataifa.
Okay, sawa. Swali la msingi hapa Pimbi, turudi pale pale. Kwa hiyo katika namna ya kumpa maua yake Diamond, Diamond amezalisha wasanii wangapi ambao wanafanya kweli?
Mpaka sasa ni Harmonize na Rayvanny. Mpaka sasa. Zuchu bado ni msanii ambaye yuko katika soko la Afrika Mashariki. Huo ndio ukweli usiopingika. We mara ya mwisho kumsikia Zuchu hata akifanya show hata Kongo hapo jirani, Burundi, Kenya ni lini? Kufanya tu show Kongo, Burundi, Kenya, hizi nchi jirani ni lini mara ya mwisho?
Labda hawafiki dau lake, labda analipwa nani dola 100,000, hawafiki dau.
Kwa nini wafike kwa Diamond, wafike kwa Rayvanny, wafike kwa Harmonize, wafike kwa Alikiba, alafu kwa Zuchu wasifike? Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri ni nini? Tafsiri ni kwamba soko la Zuchu, unajua sisi wa Tanzania tunachanganya kitu kidogo sana. Kuna msanii ni mkubwa, lakini ukubwa wa soko lake ni soko tu la ndani. Umeelewa? Lakini unapokuja kwenye soko la kimataifa ni kitu kingine tofauti kabisa. Umeelewa? Kwa kwangu mimi Zuchu of course ni msanii mzuri na Diamond amejitahidi sana kumtengeneza kuwa msanii mkubwa, lakini mkubwa wapi? Zuchu naweza nikasema ni mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki kidogo kidogo, Afrika Mashariki bado, kwa sababu hata nikikwambia niorodheshe show za Zuchu za Afrika Mashariki tu utapata shida. Tangu ameanza mziki wake mpaka sasa utapata shida. Achana na show za Afrika Mashariki, show tu za ndani hapa utapata shida. Kama sijasahau, mimi nimewahi kumuona Zuchu kwenye matamasha ya Simba tu. Out of that ni matamasha ya WCB ya Wasafi Festival. Nje hapo umemuona Zuchu lini? Lini Zuchu amekuwa na show yake binafsi ukasema hii ni show ya Zuchu? Lini? Kokote pale, iwe Tanzania hapa hapa kwetu ambapo tunasema Full Moon, yaani matamasha ya visiwani.
Full Moon Zanzibar. Zanzibar kule.
Matamasha ya visiwani mpaka amefungiwa huko. Na Zuchu show yake akienda ni Zanzibar, havuki hapo.
Okay, sawa. Mr. P.
Zanzibar ambako ni nyumbani.
Sawa.
We are talking about Zanzibar ambako ni nyumbani kwao, yeye alikozaliwa. Kwa hiyo ni kawaida yeye kwenda kufanya show. Yaani sasa na mimi nipate show Kigoma ni jambo la kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Zuchu bado sana level ya Diamond kumzalisha Harmonize na Rayvanny mpaka dunia inatanduka, hatozalisha level ya Rayvanny pamoja na Harmonize.
Okay, sawa. Hebu Mr. Pimbi tuconclude kwa haya yote ambayo tumeyazungumza kwa hili hapa, au sio? Japo unasema kwamba Diamond kuna sehemu zingine anazidiwa na Harmonize, lakini kwa upande wangu kama vile nakataa, kwa sababu ukiangalia kwa YouTube, ukiangalia total streaming views wale, Diamond ndiye ambaye anaongoza kuanzia hadi subscriber. Ukija huku Boomplay wameonyesha data zao kwamba Diamond anaongoza kwa milioni 380. Sawa, kawazidi nyuma sana hao washikaji. Spotify ukiangalia total views Diamond anaongoza, lakini kuna nyimbo nyingine moja moja anazidiwa. Umeona kama ukiingia Spotify nyimbo ambayo kwa hapa Tanzania ambayo inaongoza kuwa na streaming wengi ni Single Again, au sio? Lakini ukitaja total views Diamond bado anakuwa namba moja, au sio?
Sasa toto, sorry.
Tuchukulie
Mimi napenda kigagasiko cha moyo wangu kiondoke. Hizi total views ni kuanzia msanii ameanza career yake ya muziki mpaka sasa. Sasa tunazungumza ukweli.
ukisema hivyo ukatisha kidogo.
Manake Diamond ana maisha marefu sana kwenye muziki. Kwa hiyo ukianza kujumlisha total streaming za Diamond na Rayvanny na Harmonize utakuwa utendi haki kwa sababu naam.
Hebu nikuulize swali kidogo. Diamond na Rema, ama tuanze hapa, Harmonize na Rema, nani ameanza muziki?
Harmonize na Rema ni Harmonize.
Harmonize. Yupi ambaye ana streaming wengi sana Na endorsement nyingi sana kumzidi mwenzie?
Inawezekana akawa ni Rema.
Sasa kwa nini Harmonize ameanza mziki kabla afu Rema ametusua mapema?
Sasa tunazungumza Rema ambaye ni international artist ambaye anajaza mpaka arena. Kwa hiyo huwezi kumcompare.
Kwa Harmonize na Diamond ni local artist ya.
Wote ni level moja tu. Huwezi kutofautisha level. Level ya unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Population tu ya Nigeria, yani ukiachilia mbali masuala sijui ya nini, unajua Nigeria, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona wasanii wa Nigeria anaweza akatoka leo hii na wimbo huo, lakini akawa na rekodi kubwa sana kuliko za Diamond Platnumz. Why? Kwa sababu wenzetu wa Nigeria kwanza pale wana population kubwa sana, ni wengi sana, lakini ukiachilia mbali hilo wamezagaa worldwide.
Sawa.
Kwa hiyo mziki wao unawahi kupenya kwa haraka kwa sababu wamezagaa nchi nyingi sana, tofauti na sisi wa Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo Rema kumpiga gepu Rayvanny, sijui Harmonize, Diamond Platnumz, kuna factor pia ya Unigeria ambao unawasaidia sana Nigeria.
Sawa. Tutarudi hapo ambapo mmezungumzia kwamba population ya Nigeria inawabeba sana. Au sio? Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwaga nafikiria sana nikiona mtu anajitetea kuhusu hili jambo, na nasemaga kwamba ukiangalia population ya watu ambao wanazungumza Kiswahili, au sio? Tuache hapa Tanzania, population ya watu ambao wanazungumza Kiswahili, Kongo wanazungumza Kiswahili, asilimia kubwa Kongo kuna baadhi ya watu wanazungumza Kiswahili, sawa? Ukienda Uganda, Kenya, au sio? Kuna baadhi ya nchi ya Somalia huko mpakani na Kenya wanazungumza Kiswahili. Rwanda, Burundi, Kiswahili kimefika, au sio? Ukienda huko Msumbiji karibu na Makonde huko na watu wa Msumbiji wanakichapa Kiswahili. Kwa hiyo tuna population kubwa sana ambayo most of languages spoken in Africa, Swahili ni namba 2. Sasa tunasemaje kwamba muziki wetu huwezi, tuna population ndogo?
Sasa sisi tunazungumza Kiswahili, sawa? Wa Nigeria wanazungumza Kiingereza ambacho ni worldwide. Kwetu sisi Kiswahili sio worldwide. So kuna tofauti kubwa sana hapo. Umeelewa? Sisi tunazungumza Kiswahili na kweli Kiswahili kimepenya sana kwenye soko la Afrika. Umeelewa? Lakini wa Nigeria hawasaidiwi na soko la Afrika. Wa Nigeria ni soko la worldwide. Lugha pia wanayoitumia ni kitu ambacho kinasaidia sana kupromote mziki wao. Umeelewa? Na ukiangalia nyimbo za Diamond zilizofanikiwa kimataifa ni nyimbo ambazo amemix Kiingereza. Ukiangalia nyimbo za Harmonize zilizofanikiwa kimataifa ni nyimbo ambazo Harmonize ameimba Kiingereza, I Made It, Single Again. Harmonize hana wimbo ambao umetengeneza rekodi kubwa kama Single Again.
Sawa. Kwa yote hayo tumalizie Mr. Pimbi. Kwa hiyo kwa mafanikio makubwa ambayo Diamond yuko nayo, au sio? Harmonize ni kama anashindana na Diamond lakini inamchukua muda mrefu sana kuweza kumfikia huyu jamaa. Tu conclude kwamba Harmonize amekubali kwamba Diamond ndo msanii namba 1 Tanzania.
Hapana. Diamond alichukua miaka mingi sana kuwapiga gepo wakina Dully Sykes, wakina Juma Nature, sawa, wakina Rich Mavoko, ilimchukua muda kuwapiga gepo, sawa. So mimi naamini pia Diamond hawezi kukaa pale milele. Hawa kina Harmonize watampiga gepo, kina Rayvanny na vijana wengine wadogo kina Marioo wanakuja, watampiga gepo na watafanya vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo hili ni swala la muda tu, tujipe nafasi, tujipe muda. Hakuna mtu ambaye anaweza kakaa on top katika maisha yake mengi, hayupo, haupo huyo mtu. Lionel Messi walikuwa ni wakubwa na ni wakubwa, lakini wamefika mwisho. Umeelewa? Sasa hivi
Lakini mpaka saizi hakuna mchezaji ambaye anaweza akavunja zile rekodi ambazo aliziweka Messi pamoja na Ronaldo. Kwa hiyo hata huyu Harmonize anaweza asifikie hiyo time ambayo anaweza akavunja zile rekodi ambazo zimewekwa na Diamond.
Haaland tayari amevunja rekodi ya Messi na Ronaldo. Kuna mchezaji anachezea Man City anaitwa Haaland, Erling Haaland. Tayari amevunja rekodi za magoli ya ambayo Ronaldo na Messi waliyafunga, yeye amekuja kuvunja hiyo rekodi. Umeelewa? Kwa hiyo tujipe nafasi, tujipe muda. Hivi ni vitu ambavyo ni kizazi na kizazi.
Shukrani kwa time yako.
One love.